Wahudumu wa matatu wameegesha magari yao pembeni wakilalamikia pendekezo la serikali kwamba madereva wakaguliwe upya. Aidha, wahudumu hao wanalalamika kwamba huenda magari yao yakaathirika wakati wa maandamano ambayo yamepangiwa hii leo. Hebu tutizame.
Naam, shukran sana. Ulivyosema tu, shughuli ya usafiri umetatizika katika kaunti ya Garissa kufuatia maandamano unayoendelea katika jiji ya Nairobi ambayo unaongozwa na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga. Unavyoona tu makampuni nyingi ya mabasi na mamia ambao walikuwa wanataka kusafiri siku ya leo kuelekea kaunti ya Mombasa na kuelekea kaunti jirani ya Nairobi tayari hawangeweza kusafiri kwa sababu ya tishio ya maandamano iliyoko katika jiji ya Nairobi inayoongozwa na Raila Odinga. Taweza kuzungumza tu na baadhi ambao wanafanya katika kampuni hizi na wasafiri, labda uweze utueleze hali hii iko eje katika kaunti ya Garissa na vipi imetatiza wakazi?
Watu wa Garissa wanaumia. Kwa jina naitwa Mohamed. Sasa watu wa Garissa kuna wengine wanataka kusafiri, wako hapo kwa stage, wanakosa basi ya kwenda, wanasunguka. Unajua maandamano iko, lakini nataka maandamano ya amani. Kitu kama hakuna amani, hakuna salama. Sasa watu wanaogopa magari zivunjwe, abiria waporwe, ndio wanakataa. Ukienda kwa hapo kwa stage sasa utaona watu wengi wanakaa, wanangojea basi itatoka saa ngapi na itaelekea saa ngapi na utafika saa ngapi Nairobi pale walikuwa wanataka kuelekea. Almost mtu hawezi ingia usiku. Unaona? Na usiku barabara si sawa. Unaweza pata accident nini, ndio watu wanatoka, afadhali mchana uonekane mzuri. Sasa mimi naomba serikali wakuje wakae pamoja, wasikizane, wananchi ile kitu hawataki, wajue na ile kitu wananchi wanataka wajue. Kama ni kuteremsha mafuta ama kama ni kuteremsha bei yote, wananchi wa serikali wakuja wakae pamoja na wasikizane. Wakikaa suluhu itakuja, lakini ikisemekana mambo ya maandamano manini, hakuna suluhu baba. Shukran.
Labda utueleze majina yako kamili na unafanya katika kampuni gani na hali ikoje kwa siku ya leo?
Kwa majina naitwa Stephen Kilonzo, nafanya kwa kampuni ya G-Coach. Na leo hata hakuna usafiri yoyote, kwa hivyo hasara iko mingi sana leo, hata posho leo hakuna.
Ungeomba nini serikali?
Naomba sasa serikali itoe kitu inaitwa maandamano, manake hasara itakuwa mingi, watu wamekwama kwa stage, hakuna usafiri yoyote.
Labda utueleze majina yako na hali hii ya kutokosa usafiri siku ya leo.
Asante sana. Majina ni Bernard Katana Manzi. Mimi naendesha biashara ya bodaboda tauni ya Garissa. Nilikuwa mmoja ambaye alikuwa anagombea kiti ya MCA tauni ya Garissa, na tunaona maneno ya maandamano, ndio tunajaribu kuongea uchumi ya Kenya.
Hali hii ya mabasi kutosafiri.
Kwa kweli hii maandamano inachangia, lakini vizuri serikali, rais na Raila waketi chini wafanye makubaliano, waongee ili kuwe na amani, ndio maisha ya Wakenya iendelee mzuri na kuwe na amani. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Kwa sasa hivi tunaona watu wameongopa mimi yao kwa sababu ya maandamano. Ni kweli, lakini hata hivyo hiyo maisha iko juu sana. Hata zaidi town hata hakuna kazi hata ya bodaboda. Kwa hivyo ni vizuri badala ya rais kukaa ngumu, ni vizuri tafadhali rais, wewe ni rais umeshanguliwa na wananchi. Raila pia ni kiongozi, ni wa Kenya. Hao wote ni viongozi wa jamii wa taifa hii ya Wakenya. Ni vizuri waketi chini wakubaliane, ndio wananchi wa Kenya wapate mwelekeo mpya. Asante sana.
Maana ni hali tu ilivyo katika kaunti ya Garissa. Tutaweza tu kulipiga darubini na kuweza kuzungumza na baadhi ya makampuni na nikipenda tu kabla sijaregesha kwako mpiga wangu aweze kutueleza tu, kuonyeshe tu jinsi mabasi zimeweza kuegeshwa katika kando za barabara ili tu shughuli za usafiri kutatizika katika kaunti ya Garissa. Unavyoona tu makampuni nyingi ambazo zinafanya huduma za usafiri katika kaunti ya Garissa kuelekea kaunti ya Mombasa na kaunti ya Nairobi, hii leo wameegesha gari kando kando ya barabara kwa kuogopa maandamano ambayo inaendelea katika kaunti ya Nairobi na kaunti zingine ambazo inaongozwa na kiongozi ya upinzani Raila Amolo Odinga. Na baadhi ya wasafiri wametatizika kuanzia asubuhi hadi sasa, wamo katika maofisi ya makampuni hizi ili tu kujua hali itarejea mzuri lini ili waweze kuendelea na shughuli zao Za kawaida na kusafiri kuelekea kaunti ya Nairobi na kaunti zingine ambazo wangeweza kusafiri. Ni taarifa ambazo tutaweza kulifuatilia na hapo alafu tutaweza kuandaa taarifa kemkem kwa watazamaji wetu kwa taarifa zetu za hapo alafu. Kwako studioni mwana.
Naam, asante sana. Ni mengi hayo ambayo tumefahamishwa kutoka Garissa. Sasa turudi hapa ndani ya studio tuendelee.